Hello watu wangu wa nguvu, watazamaji wa Dar es Salaam Tanzanite TV. Kama ilivyo ada, kila siku tunakuwa na kipindi cha Love Hour ambacho kinatangazwa nami mtangazaji wako Ganji, au unaweza ukaniita kwa jina la Charming Mama. Mama mwenye utulivu wangu wa moyo, mwenye utulivu wangu wa nafsi kabisa. Karibu tuweze kuwa kwa pamoja. Lakini leo ndani ya studio sipo peke yangu, nimeambatana na wageni wawili na nimebalance leo, nina Ke, nina Me pia. Kwa hiyo ningependa wajitambulishe ili niweze kuwafahamu. Karibu kwa utuambie majina yako na unatokea wapi.
Kwa majina naitwa Jonas Johnson Makuli, mzaliwa wa humu humu, mzaliwa wa Kagera, Pepo la Kahawa.
Ndio. Karibu sana.
Sawa.
Lakini pia nipo na mama hapa, karibu kwa ajili ya kujitambulisha.
Asante. Kwa majina naitwa Pendo Hamis Thomas, natokea Kahama, nafanya kazi hapa Benako Moonlight Hotel. Asante.
Asante, karibuni sana katika kipindi hiki cha Love Hour ambapo tunaenda kuzungumzia kuhusu nyuzi nyembamba kabisa za moyo, japokuwa ni kwa ajili ya kusukuma damu, lakini pia moyo una mambo mengi, si ndio jamani? Tumejikuta tumeongeza kazi nyingine ya moyo, na leo hii tutazungumzia kuhusu swala zima la mahusiano ya mapenzi ya mbali. Karibuni hapa tuweze kujadili, nami nitawauliza mahusiano ya mbali. Kwa mfano kama hapa umesema upo mkoa wa Kagera, endapo itatokea mpenzi wako yupo Mwanza, unalichukuliaje? Unaweza ukazungumziaje hayo mapenzi? Je, kuna mapenzi ya kweli hapo kweli?
Kwangu mimi binafsi naweza nikasema yanaweza yakawepo, lakini sio kwamba ni yale ya kuaminiana sana, kwa sababu kwangu mimi naweza kuwa nimejikita kwamba najua na mpenzi wangu yuko mbali mbali na mimi, mimi na imani naye, lakini yeye kule alipo anaweza kuwa hana imani na mimi.
Ndio.
Kwa hiyo ndio nakuta ni kama hivyo.
Na kwa nini usiwe na imani wakati mnapendana? Na kama tunavyojua kwamba mapenzi bwana hayachagui.
Tunaweza kuwa kupendana, tunaweza kuwa tunapendana, lakini sasa kuna ile msichana yani anaweza akakupenda mpaka aje huku akuone wewe. Sawa, afu yeye kule aliyoko mbali, yani mimi naweza kaka imani kwamba mpenzi wangu yuko kule, lakini last time kwamba na kule kuna boys, atakutana na watu tofauti tofauti, lazima akutane na yule lika yangu, atakutana na lika nyingine ambayo inaweza ikamapproach.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi kama siwezi kusema kwamba anaweza akakataa kwa sababu mimi sipo naye karibu. Nikiwa naye karibu anaweza akakataa kwa sababu anaweza kusema kwamba fulani anaweza akaniona nikajua.
Kwa hiyo hofu ni kwamba akiwa kule mbali hawezi kukataa.
Ukiwa mbali ni wachache sana wanaokataa, yaani sio kwamba ni vile wengi wanakataa.
Lakini kuna mawasiliano ambayo yanasababisha yaweke mweze kuwa karibu. Kama hivyo siku hizi kuna mambo ya WhatsApp, mambo ya mitandao yamekuwa yamefanya dunia iwe kama kijiji.
Sasa kwamba sawa mawasiliano yapo, lakini huwezi kusema kwamba yeye ndio yupo kule na yake ninayo, lakini sio kwamba kila anayemapproach kama mimi nitaona.
Ndio.
Sawa. Anaweza kuwa yupo kule watu wengine wana approach afu mimi nisijue.
Kwa hiyo unaniambia hatakuwa na ile hofu.
Hatakuwa na ile hofu, hofu atakuwa naye huko, mimi nikiwa naye karibu. Ndio anaweza kuwa na ile hofu.
Aha. Sawa. Vipi kwa upendo wako Pendo? Karibu tuelezee kwa kifupi wewe swala la mapenzi ambalo unaweza ukakubali mwanamume akakuoa akawa zake, unakuta yeye labda yuko Arusha, alafu wewe ndio uko zako Kahama, au kama hivi umesema upo Benako kufanya kazi na mpenzi wako yupo Kahama.
Asante. Mimi simwachi sana hapo mwenzangu, naweza nikamuunga mkono kwa sababu sawa, mi nitakuwa huku, yeye atakuwa kule, lakini sitamwamini sana.
Kwa nini?
Ndiyo, kwa sababu yupo mbali, mimi sijui anavyovifanya.
Kwa hiyo umbali ni tatizo katika swala zima la mapenzi.
Ndiyo, ni tatizo kwa sababu mimi niko huku na mimi nampenda na mimi najilinda huku. Akinipigia halo, namwambia safi, ananiuliza vipi, sijui nini. Kule yeye ndio hivyo.
Kwa hiyo wewe unajiamini lakini huna imani naye.
Sina imani naye kwa sababu wanaume sasa hivi
Kwani ushawahi kuona viashiria vyovyote vya kufanya usiwe na imani naye? Kwa sababu huwezi kukosa kuwa na imani tu na mtu.
na kuumizwa.
Ushawahi kuumizwa?
Ndio.
Asante sana basi kwa kuchangia huko. Kwa hiyo wote tunakubaliana kwamba nyie hamkubaliani kabisa na mahusiano ya mbali. Endapo utakuwa umempata mke wako ni mwalimu, yupo Lindi, utamkataza kwenda kufanya kazi ili uweze kuwa naye karibu au utafanyaje?
Kwangu mimi binafsi siwezi nikamkataza kwa sababu tayari ameshakuwa ni mke. Yaani kuna mke afu kuna na mchumba.
Ndio.
Yaani yule tayari umeshamweka ndani ni mke, anakuwa na hofu ya mwanaume, anasema na hofu na mume wangu.
Lakini ni mwanamke.
Ndio ni mwanamke, lakini sasa yani mwanamke sasa mwanamke Huyo tayari anakuwa anajua mimi nina mwanaume nimeshaolewa, lakini msichana yeye anajua mimi nipo huku labda nasoma.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo nitakutana na watu labda sema kwamba naweka imani na Jona, Jona nitakuta tayari ameshachukua mtu mwingine.
Ndio.
Lakini yule mke wangu anakuwa ananiamini kwamba mimi Jona nitamkuta bado yupo, anakuwa ananisubiria.
Sawa sawa. Kwa hiyo wewe una imani kwamba mwanamke ukiwa umemuoa ukiwa naye mbali hakuna tatizo, ila kwenye mahusiano ndio yanaleta shida.
Ya kwa mwanamke mimi sina mashaka naye, lakini kwa msichana hofu lazima iwepo.
Sawa, vipi kwa upendo wako Pendo? Unakubali kwamba ndoa ndio inasababisha watu wasisalitiane wakiwa mbali?
Kwa hicho mimi siamini, maana mimi nimeishi na watu wakubwa wanaozidi miaka na wanakaa unapiga nao story, mimi mdogo, nyewe wakubwa, wanaongea vitu vya kikubwa, unawasikiliza, wanasema mume wangu sio ananiletea nini, nitamsaliti sio nini. Kweli mwanaume akiwa mbali yeye anaweza kahisi unamsaliti.
Ndio.
Unasikia? Unaweza ukahisi unamsaliti wewe mwanamke. Lakini
Hakuna ukweli. Basi sawa, mimi nimeelewa katika hilo, lakini kabla wakati hujatutupa mkono, kuna swala pia nahitaji nililete mbele yenu. Kwa sababu mmezungumzia kuhusu mapenzi, hivyo na mimi ningehitaji kujua, je, ushawahi kutendwa? Una mahusiano lakini?
Mahusiano mimi sifagilii, yaani mahusiano sio vitu vyangu.
Sio mambo yako kabisa. Kwa hiyo wewe kwa kifupi hauna mtu, upo single.
Yeah,
Na mtazamaji jamani, kaka yeye anasema hapa yupo single na wala hafagilii mambo hayo. Yaani haufagilii, unataka kuniambia kwamba utaishi hivyo maisha yako yote au labda baada ya muda fulani umejiwekea malengo yako?
siwezi kusema kama nitaishi hivyo muda wote, kwa sababu tunaweza kusema kwamba tunaendana na umri kwanza. Yaani kuna vitu unaweza kuona kwamba muda huu sio muda wa mapenzi, umri huu sio umri wa mapenzi, ni umri wa kusoma au ni umri wa kufanya kitu fulani.
Ndio.
Kwa hiyo huwezi kusema kama mimi nina mpenzi afu bado kwamba nahitaji kitu fulani.
Usumbufu wote kwa wadada?
Usumbufu lazima utakutana nao, lakini sasa unaweza ukakutana nao afu wewe mwenyewe ndio una maamuzi sasa. Mimi ndio nina
Kivipi? Yaani mwanamke anapata ujasiri anakufuata kwamba amekuelewa au inakuwaje? Hebu naomba nipe hiyo kidogo.
haiwezi kwamba yeye eti anakufuata live kwa sababu wasichana wa huku sijaona, lakini kimjini wapo wanapataga kwa ujasiri, lakini kwa huku mtu anaweza kutumia hata namba ngeni, mambo poa nini, mimi fulani hivi na hivi. Sasa unakuta yeye mwenyewe afu huna hata muda naye, kwa unakuta cancel.
Na ikitokea mwanamke amekufuata live akakwambia kwamba bwana, mimi nimekupenda, nahitaji kuwa nawe katika mapenzi, unamchukuliaje mwanamke wa namna hiyo?
Sasa kwangu mimi siwezi nikamchukulia vibaya kwa sababu najua ni mahusiano, ni hisia, yani kuna mtu utakuwa na hisia na kitu fulani kwamba kile lazima nikakitimiza, afu wewe ukaja kuniambia mimi nitakavyolipokea sasa, huyu mbona amekuja kuniambia hivi na hivi, kwamba wavulana wengine hawapo au watu wengine hawapo, lazima utaona kama maajabu.
Ndio. Ndio. Unajionea maajabu. Ndio.
Lakini kwa mjini huko sio huwa watu hawaoni maajabu kwa sababu ni mji ambao tumeendelea.
Ndio.
Mtu anaona tu ni kitu cha kawaida. Ndio maana sasa hivi unasikia watu wanasema kuna mishangazi, yaani vijana wanafagilia sana mishangazi.
Mishangazi na majomba. Na wajomba.
Kwa hiyo ndio maana unakuta ni kama hivyo, lakini kwangu mimi hapana.
Aisee, hongera sana. Na Mungu akujalie uje kupata yule wa kufanana naye ambaye na yeye wakati yupo kwenye umri wako na yeye anasema hahitaji kuwa na mahusiano, anasubiri kukutana na mume wake.
Shukrani.
Hongera sana. Ehe, vipi kwako Pendo? Una mahusiano au ushawahi kuwa na mahusiano?
Nilishawahi, kwa sasa sina.
Kwa nini hauna? Na ilikuwaje katika hayo mahusiano yako? Ushawahi kuumizwa?
Mimi nilikuwaga na mpenzi.
Ndio.
Mpenzi wangu alikuwa anaitwa Juma. Nimedate naye, tumeishi naye, tumepambana. Baada ya hapo ndio hivyo akapata ajali.
Ndio. Aisee, maskini Juma.
Alipopata ajali miguu, akavunjika miguu. Sasa marafiki zangu mimi wakawa wananifuata, wananishauri, wananiambia niachane na nani? Na Juma.
Na Juma.
Lakini mimi nikimwangalia, mimi nimetoka naye kule na ninampenda, leo hii amepata ulemavu, eti nimwache.
Aisee, una moyo wa dhahabu sana. Hongera sana.
Ndio hivyo mimi hao marafiki siwakubalia hata kufuata.
Kwa
Nilimwomba Mungu tu na hivyo nikawa naye, hata sikuwasikiliza.
Sawa, kwa hiyo sasa hivi Juma yuko wapi?
Ni mazingira tu ndio yalitutofautisha. Mimi nilikuja huku, yeye nikamwacha huko.
Oh, maskini. Ah, pole sana, lakini pia una moyo wa dhahabu sana na moyo wa upendo. Hongera sana.
Kwa hiyo unatarajia kuingia tena kwenye mahusiano mapya?
Kwa sasa hapana.
Kwa nini? Bado moyo wako upo kwa Juma?
Hapana tu. Ndio.
Aisee Juma, tutakutafuta utuambie kitu gani ulichompa Pendo, kwa sababu mpaka hapa anasema bado ana mapenzi sana na wewe. Hakika mapenzi yenu yalikuwa ya dhati na mlipendana kutoka moyoni kabisa. Hongera kwa hilo. Na unawashauri nini wadada ambao wana tabia ya kuwaacha wanaume zao pindi wanapopata matatizo?
Mi nawashauri, nawaambie wasifanye hivyo. Ni Mungu amepanga.
Ndio.
Umetoka mbali, eti mmoja tu anapata kasoro moja eti unamwacha. Sio vizuri.
Hakika haipendezi kabisa.
Haipendezi, sio vizuri.
Basi sawa, bila shaka ujumbe umewafikia na stori yako inasisimua sana Pendo. Mwenyezi Mungu azidi kukutia nguvu, uje ukutane tena na Juma wako muweze kuendelea na mahusiano yenu. Asante sana kutoka hapa Dar es Salaam Tanzanite TV. Nilikuwa na wageni na tumepata storia fupi kuhusiana na mapenzi yao, japokuwa mwanamume yeye jamani amesema hajihusishi kabisa na mambo ya mapenzi. Na wewe kaka dada ambaye unaniangalia kwa wakati huu, tafadhali naomba usisahau kudondosha komenti yako, nami nitaisoma katika kipindi kijacho. Utasema kwamba utazungumza neno ambalo unahisi unataka kumwambia jamaa hapa kwamba amewezaje, eh? Na mimi nitakuletea majibu kwa nini yeye aweze na wewe ushindwe. Lakini pia kwa upande wa dada Pendo amezungumza kitu kimegusa sana moyo wangu, bila shaka hata wewe mtazamaji imekugusa sana. Anasema alikuwa na mpenzi wake akapata ajali, lakini hakumwacha. Hebu fikiria, ni mpenzi tu na sio mume, lakini alijitahidi akaendelea naye kuwa naye katika mahusiano. Hivyo na wewe dada, nakusihi uweze kupata mfano huu wa Pendo. Mpenzi wako anapopata matatizo, sio changamoto ya ajali, kuna kufukuzwa kazi, anaweza akawa amekosa ajira, eh? Basi usimwache kwa sababu hiyo, hakikisha unaendelea kumpenda na mahusiano yenu yazidi kudumu. Asante sana, ulikuwa nami Ganje au Charming Mama, mpaka wakati mwingine. Endelea kuangalia Dar es Salaam Tanzanite TV.